Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AUNT Ezekiel lakini vile vile na Kusah pamoja na Juma Lokole. Sasa hivi watu wengi sana wanakuwa wanalizungumzia shape la mwanadada AUNT Ezekiel. Kuna wengine ambao wanampongeza kwamba bwana shape limekaa vizuri, kuna wengine ambao pia wanaliponda kwamba shape liko juu juu kama breki za ndege. Wengine wanasema kwamba boti liko nasema shape liko juu juu kama breki za boti. Kwa kila mmoja anajaribu kuongea lake kuhusiana na shape la AUNT Ezekiel. Lakini kuna wachache ambao wanampongeza na kusema kwamba sivyo mwili wake umekaa safi, mwili wake sivyo umekaa makini, umekaa katika mahala pake. Ni mwili fulani hivi wa kwenda, mwili fulani hivi ambao hauhitaji mambo mengi. Zamani alikuwa mnene sana, lakini sasa hivi kapungua. So watu wanasema kwamba ni surgery kafanya, lakini kuna wengine pia wanasema kwamba inawezekana kuna dawa amekunywa. Unaona bwana. Sasa hapa bwana yake AUNT Ezekiel ambaye ni Kusah anajaribu kuelezea kwamba lile shepu la mke wake, mpenzi wake AUNT Ezekiel limetumia shingapi mpaka pale ambapo sasa hivi limefika. Unaona bwana, limetumia shingapi mpaka pale ambapo kwa sasa hivi limefika. So na Juma Lokole pia naye akaja akaweka neno kuhusiana na hicho kitu. Sasa Kusah anasema hivi.
Umechangia kama bei gani pale? Au kama shilingi
Toa kama milioni 90 hivi.
milioni 90, yani ndio ambao umetoa wewe.
Eh.
Alafu mwenyewe anti kama milioni
Kama milioni 110, kama milioni 200. Kwa hiyo ile shape sio ya mchezo, ni gharama sana. Yaani sasa ikaa tu tumbo limekaa vibaya, mama katoa kwa tumbo hapo. Huko imekaa vibaya, mbele kaniongezeka hips kidogo. Yaani ninavyotaka mimi yawe ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mimi na enjoy sana.
Kusah sasa hivi passport unayo kwa
Unaona bwana, kwa hiyo hayo yalikuwa ni majibu ya kwanza kabisa ya Kusah kwenda kwa mwanadada kuhusu mwanadada AUNT Ezekiel, majibu ya kutoka kwa mumewe kabisa kwamba bwana hilo shape limegharimu takriban milioni 200 na Kusah ametoa milioni 90 kwa ajili ya kutengeneza hilo shape. Sasa Juma Lokole akaja akasema mimi bwana ndio maana nataka kuhama nchi. Anasema Kusah anavyozitaja hizo pesa huku anatetemeka maskini. Kwamba Kusah anazitaja hizo pesa kwamba yeye bwana ametoa zaidi ya milioni 90 na AUNT Ezekiel ametoa zaidi ya milioni 110. Anasema hilo shape ametumia zaidi ya milioni 200 katika kuliweka katika huo muonekano. Kwa hiyo wewe wenzangu na mimi kidogo tukae kwa kutulia kabisa, kwa sababu shape kama hilo kulipata si mchezo. Kama unashindia kisamvu, unashindia dagaa, unashindia manyanya chungu, kupata shepu kama hilo ni kazi kweli kweli. Zaidi ya milioni 200 ndo shepu kama alipake. Anasema kwamba akikaa kaangalia anamcheki tumbo limezidi, anasema katoa hilo tumbo, ongeza hips. Amekaa kidogo anacheki titi limezidi, anasema hiyo titi hilo nyonya kidogo mafuta, weka kwenye hips. Toa hiyo nyama nyama kwenye kiuno hapo, weka kwenye wowowo. Kwa hiyo ndo hivyo. Anasema kwamba anamtengeneza AUNT Ezekiel vile ambavyo anataka yeye na ndivyo hivyo ambavyo anakuwa. Romy Jons akaja akasema kwamba haya mwaya. Eti haya mwaya. Romy Jons bwana. Akaja akasema Romy Jons eti haya mwaya. Kwa sababu kwamba Romy Jons mwaya kama hasa kwamba mwaya kama kidogo sasa jamaa gani? Kwa sababu kwamba huwa nikisoma komenti zako kwenye posti nyingi nabaki nacheka tu, hukuwahi kuwa serious wewe. Amesema kwamba tatizo hiyo bridge ndio maana anachokiongea hakieleweki. Akaja akasema kwamba hebu na mimi nipate wa kuniambia nirekebishe hii komwe jamani, au basi wacha niende zangu kuuza vyombo tu. Akaja akasema kwamba mimi naamini toka aanze muziki wake hajawahi kamata hiyo milioni 90 na hana. Akaja akasema kwamba angemkumbuka na mwanae kabisa hata kwa nguo tu. Kwa mwingine akaja akasema kwamba milioni 20 tu yenyewe sidhani kama atakuwa nayo. Ukikuta kwamba ukitaka kujua hawa wasanii hawana hela, kuna mmoja kaombwa milioni 50 tu kaitangaza mpaka basi, wakati ni msanii mkubwa sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema baki tu, kwani kuna nchi nyingine itakuelewa? Kwa sababu Juma Lokole hapa amesema kwamba mimi nataka kuhama nchi. Kwa hiyo huyu hapa amesema kwamba wewe baki tu Tanzania yako, nadhani kuna nchi nyingine itakuelewa.
Kwa sababu kwamba uongo mtupu, surgery hasa kwa India ni very cheap, haizidi hata milioni 7. Akitulize kabisa. Kuna mmoja hapa alifanya ya matiti na shepu kwa India, anasema kwamba rupe 250,000 tu ambazo ni kama milioni 7 na kidogo za Kitanzania. Anasema drama kwenda huko. So watu wa mtaani jamani, pia wapo ambao kidogo wanajiweza. Bwana walishafanya pia mambo ya surgery na nini. So anasema kwamba kule India kidogo mambo ni rahisi kuliko Uturuki na sehemu zingine. So yeye mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba liposuction kaka sio chipu kihivo. Yeye akaja akasema njoo India nikupeleke hospitali ukajue hata bei tu, kwa sababu inavyoonekana wewe hujui hata bei. Watu ni hatari kweli kweli. Na kweli huyu jamaa anaishi Panaji au hii ni Panjim, Goa India huko ndio huyu jamaa anaishi huko. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kweli bwana, mimi nimekuja kumwangalia mpaka kwenye Instagram yake hapa. Naona anaitwa Nikla Abdullah. Nikla Abdullah anaishi Panaji au Panjim, Goa India. Ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya pharmacy, lakini vile vile ni brand ambassador wa Study in India. Unaona bwana. Haya bwana. Alafu hapa public figure, alafu akamtagi pale ni Zari Boss Lady, ni Zari Boss Lady fans. Unaona bwana. Okay, sawa. Amesema kwamba afu vikiugua tu vinarudi kutia huruma kwa Watanzania. Mwingine akasema kwamba kwanza na mashaka naye hata kuishika anahisi hajawahi kabisa kuishika hiyo pesa, na kama anabisha anifate. Huyu akaja akasema kwamba afu wakiugua aombe mchango kwa wa milioni 9 kwa ajili ya kwenda Dubai. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema bridge kama Mkongo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, mpewe kijiji jamani, watu wanachukulia milioni 200 kama mchezo mchezo, wakati maisha yenyewe magumu. Anasema kwamba jamani, tukubalini tu matokeo. He. Mwingine akaja akasema kwamba deni la watu hajamaliza kulipa wakati ni vilaki tu. Mwingine akaja akasema kwamba mie nahisi Kusah kapata kiungulia baada ya mahojiano hapo. Haya bwana.